Viongozi mbalimbali wameendelea kuwasili wilayani Monduli mkoani Arusha utakapopumzishwa mwili wa aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania hayati Edward Ngoyai Lowassa. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Emmanuel John Nchimbi ni miongoni mwa viongozi waliowasili kijijini hapa. Jina langu ni John Walter.
Taarifa ya msiba wa Edward Ngoyai Lowassa kwangu ilikuwa habari mbaya sana, kwa sababu sio mimi tu nilihisi kupoteza rafiki na kaka na mlezi, lakini pia niliona jinsi ambavyo chama changu kimepoteza mtu, niliona jinsi ambavyo nchi yetu imepoteza mtu, lakini pia niliona jinsi ambavyo vyama vingine vilivyokuwa karibu naye vya siasa vimepoteza mtu muhimu sana kwao. Kwa kweli pigo hili nilihisi binafsi na nililiona ambavyo linaathiri nchi yetu. Ni pigo kubwa sana kwa nchi yetu. Kama ambavyo wengi wamekwisha kusema tayari, Edward Ngoyai Lowassa alikuwa mwana Afrika wa kweli. Alikuwa mtu wa maamuzi magumu na alikuwa mchapakazi. Watu wanaweza wakapishana katika kila maelezo yote unayotoa kuhusu Edward Ngoyai Lowassa, lakini hakuna hata mtu mmoja anaweza kuwa na ujasiri wa kusema Edward Lowassa alikuwa mvivu au alikuwa hapendi kufanya kazi au hakuwa na mapenzi na nchi yake. Wote tunakubaliana kwamba alikuwa mchapakazi wa hali ya juu. Hakupoteza muda hata mara moja kuacha kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Lakini vile vile alikuwa mtu mnyenyekevu sana. Nafasi alizozishika, aina ya marafiki aliyokuwa nao, alikuwa na marafiki ambao haangalii nafasi zao, haangalii vyeo vyao. Mtaangalia hata katika eneo hili tulilopo leo, wako watu wametoka mikoa mbalimbali nchini, watu wa aina mbalimbali, watu wa kawaida kabisa ambao walikuwa marafiki wa Edward. Edward alikuwa hachagui marafiki. Na hili ndio jambo tunalopaswa kujifunza kwamba maisha ya uadilifu ni pamoja na kuwa na marafiki wa aina zote na kuwatumikia watu wote bila ubaguzi. Kwa sababu tunapopewa nafasi hizi za uongozi ni utumishi tu kwa watu na lazima tuwapende tunaowatumikia. Hili ndio jambo muhimu sana la kujifunza kutoka kwa Edward Lowassa. Naomba tu nirudie kusema nina ugonjwa wa kupenda watu wachapakazi. Nina ugonjwa wa kupenda watu wa kweli. Nina ugonjwa wa kupenda watu wanaoipenda nchi yao kwa dhati. Hayo yote ambayo mimi nayapenda Edward alikuwa nayo. Kwa kweli haya ni mambo ya pekee sana ambayo nitamkumbuka Edward. Na ni mambo ambayo ningependa kuendelea kuyaenzi na kuwashawishi Watanzania wengine wayaenzi, lakini vile vile mapenzi yake hayakuchagua aina ya itikadi ya mtu yoyote. Ndio maana mtagundua Edward alikuwa na marafiki CCM, alikuwa na marafiki Chadema, alikuwa na marafiki ACT. Vyama vyote vilikuwa vina marafiki zake kwa sababu alikuwa habagui na hachagui, hajengi mahusiano kwa misingi ya vyama. Na hili ni jambo muhimu sana kwa afya ya nchi yetu.